Hili ni jiji la Dar es Salaam, na hapa tukiwa katika wilaya ya Ilala katika eneo la Vingunguti. Tunakuja kukuletea ufunguzi wa Masjid Ali bin Seif, moja ya misikiti mizuri ambayo inaendelea kulipendezesha jiji la Dar es Salaam. Msikiti ambao umejengwa kwa aina yake na kwa nakshi zilizotukuka. Tupate fursa ya kumsikiliza kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam akimwakilisha Mufti Mkuu wa Tanzania.
Sehemu iliyokuwa bora zaidi duniani kuliko sehemu nyingine yoyote ni misikiti. Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo hii sote pamoja na wewe ametutukuza na ametusharifisha, akatuchunga chunga katika Ramadhani hizi za mwisho. Katika Ijumaa yetu ya leo tunahudhuria ufunguzi wa eneo katika maeneo bora zaidi duniani yanayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yoyote. Nichukue nafasi hii kuwapongeza familia ya marehemu huyu ambaye leo amefanyiwa sadaka hii kubwa sana.
Msikiti huu uliojengwa na familia ya Sheikh Nasor bin Ali na Sheikh Seif bin Ali, na wao wamejenga kwa niaba ya mzee wao kama anavyosema hapa.
Tunatoa shukrani za dhati kabisa na za kipekee kwa Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa msikiti huu wa mzee wetu almarhum Sheikh Ali bin Seif. Kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kwa niaba ya familia kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kutokana na hekima zako na busara na upendo wako kwetu na waumini wote kwa ujumla, kukubali mwaliko wetu na kufika kwako leo hii kuja kuifungua rasmi nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Hakika hatuna la kukulipa zaidi ya kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, akulinde, akuhifadhi ili uweze kuendelea kuitumikia nchi yetu na Watanzania wote kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyojionea katika ziara yako ambayo mengi tumekuelezea ndani ya msikiti, ambao msikiti huu unachukua waumini wa kina baba 600 na kina mama 150, lakini una madrasa ambao vyumba vya madrasa viko vitatu ambavyo kuweza kuendelea kutoa mafunzo ya kidini na kuwajengea vijana wetu mafunzo ambayo yaweze kuwafanya wawe vijana bora.
Naye mgeni rasmi Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alipata fursa ya kuzungumza na hadhara hii.
Naomba nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana ndugu zangu na kaka zangu Sheikh Seif Al Seif na Sheikh Nasr Al Seif na wanafamilia kwa kufanikisha ujenzi wa msikiti huu mkubwa na mzuri, lakini pia kuweza kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika tukio hili adhimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa mwanadamu anapoondoka kwenye ulimwengu huu, basi na amali zake zote huwa zinakatika. Yaani huwa hana fursa nyingine ya kuweza kupata malipo mengine yoyote isipokuwa tu kwa kupitia kuacha watoto wema wenye kuwaombea dua na kuwafanyia yaliyo mema wazazi wao. Leo hii tunashuhudia mfano halisi wa watoto wa aina hiyo ambao ni Sheikh Nasr na Sheikh Seif waliojenga msikiti huu wenye hadhi kubwa sana kwa niaba ya baba yao ambaye ameshatutangulia mbele za haki. Nitamke rasmi kwamba msikiti huu wa Ali bin Seif umeshafunguliwa rasmi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Naye khatibu akapata fursa ya kuwahutubia waumini ambao walihudhuria katika sala ya Ijumaa katika Masjid Ali bin Seif.
Yoyote yule atakayejenga kwa ajili ya Allah msikiti, bana ibtighaa mardhatillah, akajenga kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, akajenga fi ta'ati llah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufata amri zake na amri za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, akijenga msikiti basi Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi.
Leo watoto hawa wamefanya jambo kubwa kwa mzee wao ambaye ametangulia mbele ya haki, kuweza kumjengea msikiti huu kwa ubora wake na uzuri wake kama unavyoona. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe marehemu huyu thawabu hizi na iwe ni sadakatul jaria yake. Nikikamilisha taarifa hii kutoka katika jiji la Dar es Salaam, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.